Umepokeaje matokeo?
Mimi nimewapokea japo sio kwa uzuri sana, ila ndio mpira. Lakini haya matokeo mimi naye mlaumu ni Simba. Simba ndio kasababisha.
Simba anahusikaje tena hapo? Uchebe anahusikaje Simba?
Simba, Yanga sio kutoa sare na Azam kwenye uwanja. Kilichosababisha ubovu wa uwanja, hii lazima tuzungumze. Na waziri mwenye dhamana alishasema huu uwanja unahitaji marekebisho makubwa kutokana na nini? Na vitu ambavyo vimefukiwa katikati ya uwanja sio vizuri. Umeona? Sio vizuri. Na hii imetokana na timu iliyokuwa inatumia uwanja huu msimu uliopita. Aliyokuwa anatumia uwanja huu msimu uliopita ni nani? Waandishi mbona mnabumba bumba?
Simba Sports Club.
Sasa Simba kaacha vitu vile ambavyo sio rafiki na ambavyo vinafanya timu yoyote vikija kucheza hapa, ikija kucheza hapa ione uwanja mgumu. Umeelewa? Madhara yake mmeyaona. Yanga sio kutoa sare hapa. Yanga sio kutoa sare na Azam hapa. Kilichosababisha ni ile mifumo iliyowekwa na Simba, ushirikina uliopandikizwa na Simba ndio umesababisha leo Yanga toe sare. Hii lazima tuseme ukweli, tuweke wazi. Leo hii kwa ubora wa Yanga, leo Yanga ubora wake haina tofauti na Madrid ya 2016-17. Si umenielewa? Ubora wa Yanga leo hii ifananishe na Madrid ya 2016-17. Lakini cha ajabu tunakuja kwenye uwanja mkubwa, uwanja wenye hadhi, tunatoa sare na Azam.
Unahisi Young Africans ya kustahili hiki alichokipata?
Yes. Yes. Even if naweza nikasema Azam ni timu kubwa na iheshimu. Inastahili pia kupata point kwetu. Kama msimu uliopita alifunga goli, alitufunga raundi ya kwanza, raundi ya pili tukamfunga. Lakini kwa mchezo wa leo Yanga alikuwa anastahili kuchukua pointi 3 dhidi ya Azam. Ila kutokana na ushirikina uliofanywa na Simba mpaka leo uwanja usio rafiki.
Wewe la
Kama uwanja unaharibika, unapata fungus, jiulize Pacome anashindwaje kuathirika? Jiulize Baka anashindwaje kuathirika? Mdathila anashindwaje kuathirika? Jiulize hilo. Jiulize hiyo.
Uchebe, dakika 90 kwenye upande wa ubora wa timu zote mbili, nini ambacho umekishuhudia?
Nimeshuhudia kiwango bora kwa kila timu. Umenielewa? Of course, naweza nikasema Azam kuna wakati alikuwa ni fimbo hatari kwenye lango letu, lakini labda kwa umakini wao sio bahati wakashindwa kupata goli. Lakini pia hata sisi tulitengeneza nafasi za kuwafanya Azam wapate wakati mgumu, tukashindwa kuzitumia. Lakini sababu ya pili inaweza kupelekea Yanga kukosa alama tatu, moja, nimekwambia ushirikina uliofanywa na Simba ndani ya uwanja. Mbili, mwamuzi wa leo ametuhujumu.
Alia na muamuzi.
Mwamuzi wa leo ametuhujumu.
Shabiki wa
Kweli mimi nakubali hawa waamuzi waendelee kufungiwa. Wanatuhujumu. Wanatuhujumu. Wanatukosea wa mashabiki na wadau wa mpira Tanzania.
wapi unaona umekosewa Uchebe?
Wametunyonga. Kuna wakati tunaenda kushambulia, maamuzi yanafanywa ya ovyo, wanasema offside. Kuna penalty imetokea pale ya Depu, clear penalty. Mwamuzi anakataa. Anataka tufanye nini? Aone mpaka mchezaji anatoka damu ndio aweke penalty.
Alafu sikia ndugu mwandishi.
Kafanya maamuzi ya ovyo.
Sikia Uchebe, sikia Uchebe. Nilikuwa nataka niulize hivi Azam si walituletea VAR? Zile VAR mpaka leo zinafanya kazi gani? Walituletea VAR, wakatuletea walimu wawafundishe baadhi ya makocha ili wakiweza qualify zile VAR zifungwe. Kwa nini sasa maamuzi haya kama alikuwa anashindikana, kama maamuzi yalikuwa ni busara ya refari kutoiona ile foul, VAR leo singetumika? Kwamba nunua zile VAR kwa ajili kwa show off kwamba wao wanaweza kununua VAR, just yani mradi tu ana kwa kwaje. Maamuzi yaliyofanyika leo kiujumla sio sahihi. Mechi ya leo Yanga alikuwa na deserve ashinde. Na performance ya Yanga kiujumla sisi sawa, hatujacheza mpira mzuri tulivyotegemea kwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mechi tuikamata. Uhalisia mwenyewe uliona ndugu mwandishi, Mpira tumecheza vizuri, penalti ilikuwa ni clear kabisa, ilikuwa haihitaji hata msaidizi. Ni kwamba wewe upo pale, refari umeiona, dondosha kwenye kiboksi, watu yani wa score, tuchukue pointi zetu tatu. Hiyo kwa sababu kwa Yanga sisi tuna malengo makubwa na pointi moja tuipata sio haba, tunaendelea kuweka gepu. Na tunashukuru Azam aendelee kuchukua hiyo pointi, aweze kuchukua nafasi ya pili. Ila nafasi ya kwanza isahau. Kwa sababu hata ukiangalia sisi mashabiki tumeingia pale kuchukua pointi moja, hatujawa na furaha kabisa. Tunaondoka hapo naenda nyumbani kama tukiwa vichwa kichwani. Hatujazoea. Hawa ndugu zao waliokuwa wamewachukua ambao wamesaidiana walikutana wenyewe kwa wenyewe. Alikung'utwa ndugu yao. Leo hii ametoka anamgeuka anasema anamsaidia yeye. For which huyo ambaye ametoka Singida, penati mbili za wazi Simba wanawania Singida anakuja onyimwa. Penati za wazi kabisa. Tunasubiria kamati ya masaa 72 itasemaje. Ninachojua atasema zilikuwa ni penati halali na najua Singida atashinda kwa maneno, sio hiki walichokifanya. Uchebe.
Uchebe, unaiona nafasi gani kwa Young Africans sasa kwenye msimamo wa ligi kupitia draw hii ya dhidi ya Azam Football Club?
Si bado tunaongoza ligi.
Nafasi yake unaiona wapi?
Kuwa bingwa. No doubt. Yanga bingwa. Amini nakwambia.
Gepu na washindani wake umeliona mpaka hivi sasa?
Mshindani gani kwenye ligi yetu?
Simba na vipolo hivi sasa.
Baba, ngoja niwaambieni ukweli tuseme. Mechi ya jana kuahirishwa ilikuwa mipango. Unajua hiyo?
Yaani kwamba mvua ilipangwa inyeshe.
Sio mvua ilipangwa inyeshe. Simba alishaicheza mechi ya kimataifa na Jwaneng Galaxy hapa. Uwanja ulijaa maji, uongo kweli? Uwanja ulijaa maji hapa. Bernard Morrison anacheza ile mechi na Jwaneng Galaxy. Maji Bernard Morrison anamfika hapa shingoni. Mechi walicheza haikuahirishwa. Umeelewa? Mashabiki tunashindwa kushuhudia ile mechi hapa. Ulisikia mechi imeahirishwa? Iliahirishwa.
Lakini pengine
Ndio maana nakuambia ile mechi ya jana kuahirisha ni mipango. Simba waganga wao walihamishia hapa. Hii leo, yani leo kupata alama moja dhidi ya Azam ni kudra za Mwenyezi Mungu na kiwango cha Yanga kimeamua. Ila ukweli leo Simba walikuwa wamekamia hii mechi, Yanga tupoteze. Na hata hivyo inawauma.
Simba wanahusikaje sasa Uchebe?
Waganga waligawana. Waganga wa kwanza walioenda Arusha, vile vizimba vimeenda na maji. Umenielewa? Vizimba vya waganga walioenda Arusha vimeenda na maji. Walivyoona ile mechi tayari ngumu, TRA wanaenda kuwafunga, wakasema funga mechi. Waganga walio Dar es Salaam hawezi kufika kwa wakati, wabaki kucheza mechi ya leo. Umenielewa? Wabaki, si unanielewa?
Yaani wacheze mechi ya Azam wao.
Kwani Azam anaweza kucheza mechi na Yanga? Nakuuliza, Azam anawaleta waganga? Azam lishaona. Azam anaweza kuleta mganga? Tuseme kweli. Tuseme ukweli mwandishi.
Uchebe, tusisifie
Azam ana uwezo kuleta mganga? Tuseme hapa. Azam ana uwezo kuleta mganga? Azam hiyo biashara kwake haipo. Waganga wameletwa na Simba. Kwa nini mnaficha? Semeni ukweli. Tuseme yaya. Ile mechi ya jana kuahirishwa kule ilikuwa mipango, mikakati ya sisi leo tupoteze mechi. Leo bado imebuma. Si umenielewa? Si umenielewa?
Uchebe, tusisifie ubora wa Azam, tusifie kwa imani za kishirikina. Tubaki tunaongea imani za kishirikina ama kile tulichokiona kwenye dakika 90.
Zungumza kote kote. Dakika 90. Ndio maana nimempongeza pia Azam. Ameonyesha ushindani bora. Amecheza mpira ambao kila mtu ni mwenyewe nimekubali. Yes, Azam ni timu bora. Azam ni timu kubwa yenye ushindani, yenye ushawishi kwenye soka. Umeelewa? Lakini kwenye swala tunalokuja nje ya uwanja, vitu ambavyo tunaita material supportive, material support. Si unanielewa? Material supportive katika mechi waliokuwa material supportive ni Simba.
ambao walileta waganga wao.
Uchebe, kwa leo tuishie hapa, tutakutana baadaye tuzungumze mengi zaidi.
Sekunde 30 nataka nimuelekeze ndugu yangu.
Shukrani sana.
Nataka Nataka nikuelekeze mjomba, wewe mpira hujui.
Hutaki hata kuniaga. Uchebe, hutaki kuniaga.
Simba Sikiliza wewe.
Hebu atulie.